Mshukiwa mkuu wa kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Naftali Njami Kinuthia atabaki korokoroni hadi kesi yake itakaposikizwa na kuamuliwa. Mahakama ya Eldoret ilitupilia mbali ombi la mshukiwa huyo kuachiliwa kwa dhamana. Jaji Stephen Githinji kwa uamuzi wake alisema kuwa uzito wa kesi hii unagharimu mshukiwa kifungo cha maisha iwapo atapatikana na hatia. Githinji aliongeza kuwa mshukiwa hana makao yake ya kibinafsi, hivyo basi kuwa uwezekano wa yeye kutoweka kwenda mafichoni.
Justice for Ivy was justice for every woman. It was justice for every Kenyan. And we know that our justice system works because people can work. And we believe today, as you said, the rule of law has been applied. The judge has taken us through the case bit by bit, even defining terms, terms like compelling reasons. It was in the interest of everyone to know what are compelling reasons, and he went guided by the case laws in the past. And we believe that even as family, even if we don't get back just Ivy, our prayer was that her case is going to be a policy-changing case. And we thank God that things have worked out, and we pray that if from progressing from here onwards, justice will prevail and things will be outlined as we've agreed.